Karibu sana. Hapa ni nchini Zambia, Ndola, baada ya kutumia dakika takriban au masaa kadhaa kutoka Tanzania na kufika hapa nchini Zambia. Lengo ni kuja kuwashuhudia wana Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba wakiingia dimbani kucheza na Power Dynamo kutoka hapa nchini Zambia. Nyuma yangu niko na mashabiki wa Simba, tunazungumza mawili matatu kuhusiana na safari kutoka nchini Tanzania na kufika hapa Zambia. Wao uchovu wa safari na kufika hapa, mategemeo yao, matarajio yao kuelekea katika mchezo huo wa mkondo wa kwanza, Simba dhidi ya Power Dynamo. Ndugu zangu, habari za wakati huu?
Tunashukuru Mungu, alhamdulillah. Sijui kwako wewe ndugu yangu.
Mimi kwangu ni buheri wa afya. Kwanza, safari ilikuwa ni safari ya aina gani?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, safari yenye milima na mabonde ndani yake tumeweza kuvivuka vitimbu hivyo mpaka kufika nchini Ndola, Zambia. Levy Mwanawasa tayari tumewasili. Kamati ya roho mbaya ndani ya Zambia.
Mpo hapa nchini Zambia kwenda kushuhudia mchezo wa mkondo wa kwanza, Power Dynamo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Unadhani kwako utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Ni mchezo mgumu, mchezo ambao unampa kitu yule alichokitafuta. Ampi mtu kitu ambacho hajakitafuta. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa ni mchezo mzuri, lakini Simba Sports Club tuna ukubwa wa hii mashindano, tunafahamu vizuri. Hivyo na imani kocha amejipanga na sisi kama mashabiki, na ndio maana umetuona wengi sana njiani huko ambapo tulikuwa tunapita kuanzia pale Tunduma na sehemu zinginezo. Mashabiki ni wengi wengi, wengi sana. Yani mwaka huu au msimu huu kweli tumehamasika kweli kweli, si tofauti na misimu iliyopita. Kwa hiyo mikakati ni mizuri, yani tumejipanga, anapigwa hapa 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 ndani ya uwanja wa Levy Mwanawasa.
Kivyo vyote vile lazima mtu
Hivyo vyote vile, aje amesimama, aje ameinuka, aje amelala, anapigwa hapa hapa kwao.
hapa hapa Ndola, Zambia.
Na
Baba Ramwana nawe pia ni miongoni mwa watu ambao tuliosafiri pamoja kutoka Tanzania na kufika hapa nchini Zambia. Unadhani kwako, kwa upande wako, Simba hii ambayo watu wanaisema kama bado haijakawa vizuri hivi kwenye mfumo, kocha Robertinho hilo analijua vizuri. Unadhani kwa Simba hii tunaiona wapi kwa mchezo wa kwanza?
Kwanza tumshukuru Mungu, safari ilikuwa ndefu sana, hatimaye tumefika salama. Japo njiani unajua milima ni mingi. Ya. Mimi naamini hii Simba watu wanaibeza, lakini ndo Simba hatari sana, na ndio maana hata kwenye begi langu nimeandika kwamba Simba 2023-24 ndo Simba ambao ni hatari zaidi. Sema watu wengi hawajui. Ila tunaenda kuwapa somo sasa. Hii ndio klabu bingwa, tunaenda kuwapa somo. Naamini kabisa. Mashabiki baadhi wametoka Tunduma nao wanakuja Zambia, kwa naamini tumekuja kuenjoy.
Umezungumzia neno uhatari wa 2000 hii wa Simba hii na Simba nyingine. Unadhani uhatari wa Simba upo eneo gani labda?
Kwanza sisi ndo mabingwa wa jamii, nadhani unajua. Sasa napokuambia Simba ni hatari ya msimu huu, kwanza Simba ni hatari, yani kusudi kwamba mpaka mwalimu anashindwa mpange nani. Kwa maana hiyo sisi tuna hatari, yani tuna wachezaji ambao ni hatari zaidi. Yani mpaka mwalimu mwenyewe Robertinho anachanganyikiwa. Sasa kwa nini nimekwambia Simba hii ni hatari zaidi? Ndio Simba ambao ni ya bei kubwa. Tangia nimeanza kuishuhudia Simba yote, sijawahi kuiona Simba ya bei ghali kama hii. Yeah.
Unauona mchezo utakuwa mwepesi kwa upande wa Simba?
Yeah, mchezo ni mwepesi kwa sababu Power Dynamo tumecheza nao Simba Day. Sidhani kama ni wagumu wala sidhani kama wanaweza kututisha sisi kwa sababu bado ni wachanga, bado ni wachanga kwa sababu Simba sasa hivi tuko level na National Ahli. Nadhani wewe mwenyewe unajua.
Unaiona Simba goli ngapi na shinda?
Yeah.
Ngapi na shinda? Kwa utabiri wako, ingawa sio Dr. Yaya.
Mimi naamini tutashinda goli mbili kwa sababu goli mbili yani mara nyingi zinatokea sana tu.
Nani na kwenye goli mbili?
Yeah. Sasa hapo ndamwachia Robertinho atamwanzisha nani mbele ba. Yeah.
Sawa, safari yoyote mzee naye pia hakosi. Niko na mzee wangu hapa. Mzee kidogo sogea hapa kidogo. Safari ya vijana lazima kidogo mzee awepo. Mzee wangu, habari za wakati huu?
Salama salama, habari.
Kwanza shikamoo.
Marhaba.
Safari kwako ilikuwa ni safari ya aina gani?
Safari ni ndefu lakini ilikuwa ni nzuri, tumeenjoy sana kwa sababu ni safari ambayo sisi wenyewe tumeenda kwa hiari. Kwa hiyo tumeenjoy mpaka hapana, tukishika mapanga.
Hamkushikiwa mapanga. Wewe mzee wangu, kwa umri wako huo kukaa ndani ya gari takriban ya masaa kadhaa kutoka Tanzania kufika Zambia, kwako haikuwa uchovu?
Uchovu haukuwepo kwa sababu nimeenda kwa mapenzi na klabu yangu. Kwa hiyo nisingeweza kuchoka. Unajua unapokuwa unakwenda kwa ajili ya kitu ambacho unakitamania wewe, basi huwezi ukachoka.
Kipenda.
Unatamani tu angalau ufike hata kule, hata kama ni mbali kiasi gani. Ndio.
Safari hii ni ndefu na matokeo siku zote tunaombea matokeo yawe mazuri. Endapo ikitokea matokeo yakawa mabaya, safari itakuwa ndefu zaidi. Umejipanga kwa hilo?
Aya, sisi tuko kwa lolote, lakini hatutegemei kwamba matokeo yatakuwa mabaya.
Mpira una matokeo matatu.
Lakini mtoto wako akinyea mkono huwezi kuukata. Ina maana kama umeenda umejiandaa kumsupport, unamsupport ili ashinde.
Kabisa.
Kwa hiyo tuna mategemeo ya kupata matokeo mazuri.
Wewe kwa umri wako mzee wangu, tangu pale ulipokuwa umezaliwa na mpaka kufika hivi sasa, unadhani tukio gani la Simba kwenye umri wako ambalo kwa hivi sasa unalikumbuka?
Tukio la Simba ambalo nalikumbuka sana ni tukio la mwaka 93, lile wakati tunaenda kucheza na Stella kwa ajili ya fainali ile.
Lipi hilo? Stella Abidjan.
Kuna rafiki yangu mmoja nilikutana naye Mwanza siku moja akaniambia, unanifahamu? Nikamwambia, akanikumbusha anaitwa Rashid Abdalla. Nikamwambia, unamkumbuka mtu anaitwa Bolizozo, alikupiga goli ngapi? Na alikupiga chenga ngapi? Chenga tatu. Akakaa chini akacheka. Kwa hiyo mwaka 93 naikumbuka Simba.
Kwenye mchezo huu ambao tunaenda kutarajiwa kuchezwa na Simba dhidi ya Power Dynamo, unadhani Simba unavyoitazama inaenda kushinda goli ngapi hivi kwa utabiri wako?
Asa goli hapo tatu zipo.
Tatu zipo.
Tatu zipo.
Nani na nani anashinda? Ungetamani nani anashinda?
Watakaofunga goli nadhani leo, japo Kibu ni mzito, lakini Kibu na hakika atafunga goli. Unaona? Kibu Fili naye yuko pale. Na nadhani
Mwingine?
mwingine watatu wa kutabi, ingawaje sio mimi ya haya, lakini nadhani nahisi kwamba Baleke naye hawezi kukosa.
Sawa, niko na mtu mwingine hapa. Mzee wangu umekunja sara. Una swali?
Mimi swali, ni mtu wa dini bwana, swali.
Mtu wa dini. Wewe upande gani wewe?
Mimi bwana Muislamu.
Wewe ni Muislamu.
Mimi mtu wa Mtume bwana.
Wewe ni Muislamu au Muislamu?
Muislamu.
Muislamu. Sio Muislamu.
Mtu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtu wa Mtume Muhammad.
Na leo nasema la tarakabuna tabakan am tabaki. La tarakabuna tabakan am tabaki. Na maana siku nyingine uko Tanzania, leo tuko Ndola sasa. Ili mipango ya Mungu.
Mipango ya Mungu.
Unajua Mungu yeye ndio anatuwezesha kufika hapa sisi.
Kabisa.
Na haya mapenzi yote sio kuipenda Simba, ni mipango yake Mungu mwenyewe.
Mungu.
Kwa hiyo tumekuja hapa kuiombea timu yetu, yani kuishangilia timu yetu, kuipa support timu yetu. Kwa hiyo Mungu ametupa uwezo huu, ametuwezesha, tumefika kwa mipango yake.
Unauona mchezo wa aina gani?
Kudra. Sisi tunamwachia Mwenyezi Mungu, lakini sisi tumejipanga. Tumejipanga kwa sababu tushamwomba Mungu, tunategemea kupata ushindi.
Sio mchezo rahisi lakini.
Kweli hao jamaa kwa nyumbani kwao najua atakamia nini, lakini sisi tumejipanga. Sisi tumejipanga. Ngao yetu kabisa ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaomba Mungu na tunaomba Watanzania wenzetu huko walikopo nyumbani huko waendeleze dua huko kwa wingi sana, tuombee dua. Sisi tumefika salama hapa, basi na wao tuombee dua turudi salama, tumalize mchezo wetu vizuri. Tufurahi wote tupate kufurahi.
Sawa. Niko na Ubwatibu.